Mtazamaji wa Ctv TZ Online, karibu katika moja kati ya mikasa mikubwa ambayo imeweza kutokea katika ulimwengu, na miongoni mwa vijana ambao wameweza kupata mikasa hiyo anaweza kuelezea mwanzo hadi mwisho namna gani ambavyo ameweza kunaswa na moja kati ya vikundi kutoka nchini Somalia. Inadaiwa ni kwamba ni Al-Shabaab. Lakini vipi ameweza kujinasua na ni kipi ambacho kimeweza kusababisha hadi wao kuweza kukamatwa katika maeneo hayo? Nikwambie ni kwamba usikose kufuatilia mwanzo hadi mwisho kuweza kujua kiundani kilichotokea hadi wao leo hii kuweza kuwepo hapa ndani ya visiwa vya Zanzibar. Mimi nikwambia karibu kutoka Ctv TZ Online. Habari yako?
Safi tu kabisa.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Naam, labda tuelezee jina lako ni nani na labda kipi kilitokea hata leo hii tunaweza kuona katika mazingira haya ambayo upo sasa. Lakini ni kikubwa zaidi ni kwamba ule mkasa ilikuwa kuwaje mkaweza kuingia katika mikono ya watu, lakini vipi mmeweza kutoka na hadi leo hii uko salama?
Bana, kwa jina naitwa Juma Jecha Ame, ni mkazi wa Bububu Kijichi, Zanzibar. Na Zanzibar hapa ndo nyumbani. Mimi nilikuwa ni baharia kwenye mwaka 2000 mpaka 2010. Kuna meli moja mwanzo jina ilikuwa inaitwa Reef, lakini baadaye ikaja kubadilishwa jina ikaitwa Africana. Hii ndio meli yangu ambayo tayari nimeanzia kazi, na ilikuwa tunasafiri kutoka Tanzania kuelekea Dubai, kuelekea Abu Dhabi, Sharjah, Pakistani, India, Bombay, sehemu mbalimbali tulikuwa tunaelekea. Wakati tunatokea zetu Abu Dhabi tunakuja zetu Tanzania, tukapita katika anga za Somalia. Kupita katika anga za Somalia, Somalia pale walitukamata. Baada ya kusha kutukamata katika chini ya ulinzi na kutufikisha katika sehemu husika ambayo kwa wao binafsi walikuwa wanatupeleka. Badala ya kusha kufika maeneo ambayo walikuwa tayari wamekusudia wenyewe kutupeleka pale, sisi sote tulichukuliwa grupu nzima, yani mabaharia wote katika ile meli, tukawekwa sehemu moja ambayo sisi labda kama ni katika nyumba tunaita varanda, tukawekwa katika chini ya ulinzi. Baada ya kushika chini ya ulinzi pale, ikawa hatuwezi kufurukuta hapa hala kule. Na jumla ya watu ambao tulikuwa mule katika chombo kile hatupunguani kama kwenye watu 20 mpaka 22 hivi, kwa sababu tulikuwa mchanganyiko wa Swahili na Wahindi. Wengine ni Mabama wale, maana kama China ndio nafikiri ndio wao Mabama, sijui wanaita wenyewe binafsi watu wa Indonesia wale. Basi kufika pale bana, tukakaa chini ya ulinzi pale. Siku ile tukamata ile pale, cha mno zaidi kwamba walikuwa wanahitaji pesa. Tena na pesa walikuwa wanahitaji ni pesa nyingi sana, ambao tayari pesa hiyo kwamba tayari captain wetu alimpigia boss ambaye mmiliki wa ile meli au ile kampuni kwamba atoe hizo pesa. Boss wetu sisi aligoma kutoa hizo pesa, na sisi kweli tukaanza kuishi ama kuanza kukaa Somalia pale. Lakini tukikaa Somalia tulikuwa tumo ndani ya meli yetu, hatukupeleka labda sehemu nyingine wala wapi.
Labda hiyo ni sema varanda, mlikuwa watu 20. Labda mabaharia wangapi, Wazanzibari ilikuwa ni wangapi, na vile vile kwamba na wageni nao abiria walikuwa nao ni wangapi?
Meli yetu sisi kwanza ilikuwa si meli ya abiria, ni meli ya mzigo. Sisi Wazanzibari tulikuwemo kama 12 hivi nafikiri tunafika, na wageni kama 8 hivi walikuwa vile vile wanafika. Na baada ya kusha kutukamata wale, wakatuweka sehemu husika ambayo wanataka wenyewe binafsi, wakaanza kwanza kufungua baadhi ya makontena, vyumba vyetu wakachukua waliweza kuvichukua. Mimi mwenyewe binafsi wamelichukua pasipoti yangu, discharge, yani kifupi kila kitu walichukua kwangu mimi. Kubwa walinibakishia ile nguo yangu mimi ya mwilini tu. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetokezea ambacho kimenisikitisha sana, ile kutekwa mimi kutuweka pale, mimi yote mimi haikuniuma ile. Kilichonisikitisha kwamba chief kuka wetu, Mwenyezi Mungu amrahamu, ni mtu wa donge maarufu Alipakacha. Huyu alikuja kaumwa, baada ya kushakuumwa tukawaomba basi wale watu ambao wametuzunguka ambao wametoka chini ya ulinzi kwamba huyu mwenzetu tumchukue tumpeleke hospitali, basi walikataa. Na baada ya kushakukataa, basi Mwenyezi Mungu alimhitaji mwenzetu huyu akafariki. Na baada ya kushakufariki hatuna ujuzi wowote wa kufanya, lakini kwa vile mzoga wa mtu kidogo harufu yake ni kubwa zaidi, kwa sababu ilikuwa hatuna sehemu ya kumhifadhi, basi kwa vile sisi tunapita kwenda mazikoni, tulikuwa tunaona jinsi tunavyofanya, basi na sisi tukamfanyia vile vile, ndivyo sivyo, kusema ule kwa bali mwenzetu apate stara. Basi katika makontena mule mlikuwa kuna kanzu ambayo kwa tayari Wasomali washafungua wale makontena, tukachana chana kanzu, Hatukumkafini, hatukufanya, tukamvisha kanzu zile pale, kumficha huku na huku, kumsiri mwenzetu, tukaamua kumtosa baharini. Hiyo ndo hali ilikuwa. Wasomali wakaendelea kutuadhibu, wakatuweka ndani ya mwaka mzima. Mwaka mmoja kamili walituweka Somalia. Baada ya hapo nafikiria ilipita meli ya manuari ya Wachina ile, wakatupakia mule kwamba wachukueni, tukapaka katika ile meli. Hawakuja kwamba la mara lengo la kutuokoa, wachukueni. Tukapakiwa mule kwenye meli sisi yetu sisi, tukashushwa. Baada ya kushushwa tukapakiwa kwenye meli manuari ya China ile, wakatuchukua mpaka Mombasa Kenya. Mombasa Kenya pale tukashuka, tukatafutiwa usafiri pale na serikali mpaka Tanzania Dar es Salaam. Dar es Salaam tukapata boti Zanzibar. Kwa hiyo mpaka leo sisi tuko wetu Zanzibar.
Kwa sasa baada ya kuweza kwamba kuwataka zile pesa na bosi wenu kuweza kushindwa kupeleka zile pesa, inabidi wao wakafanya kitu gani labda, au ndo wameweza kuchukua tu hiyo hatua ya kuwarejesha na hakuna msisitizo wote ambao wameweza kuweka kwamba lazima waweze kupata pesa, na wakiangalia kwamba hilo ndo tumaini lao?
Ndugu mtangazaji, ni kwa masikitiko makubwa kusema la kweli hakuna kilichoendelea chochote. Baada ya sisi kupata msaada kuja tu Zanzibar, hata bosi wetu au mmiliki wa kampuni ile hakuna msaada wote ambao alitusaidia sisi, ambao kuweza kufanya mahitaji yetu au kutusaidia chochote, hakuna mpaka hivi leo ninavyokuambia. Na ndio maana mimi mwenyewe binafsi nikapata uchungu, nikapata hasira, nikasema safari ya meli kwangu mimi au kazi ya bahari kwangu mimi basi, baada ya kupata hili pigo kwa nikaamua bora basi, kwa sababu kazi yoyote ambayo tayari unaifanya basi, na hususan kazi kama ngoma hizo, basi inapotokezea mtihani basi ni lazima angalau ipatikane angalau changamoto ili uwe na moyo wa kufanya kazi siku ya pili, lakini hilo halikupatikana. Mimi wito wangu kwa wale mabaharia wenzangu, mimi ninachoambia kwanza ni muhimu sana kwanza, kama kuna sehemu ambayo tayari wanaweza kujisajili basi waende wakajisajili tena kwa kufungiana mkataba, kwa sababu sisi mara nyingi tunapokuwa tunaondoka mabaharia, kwa hiyo inakuwa kama tunakuwa tumejisajili, lakini hatima yake baadaye mwisho ule usajili wetu tunakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo wanapoondoka kwanza wajisajili au wajikubalishe kwamba litakalotokezea lolote kwamba watakabiliana nao wenyewe kwa wenyewe, wasitegemee labda huku kama kutakuwa labda na nini yote yakutendea. Kwa hiyo mimi ninachowaomba matajiri au watu wa makampuni ya meli kwamba tayari waajali wale wafanyakazi wao, litakapotokezea lolote, sio la kukamatwa la kutekwa tu, hata kama mfano labda meli kuungua moto, watu wametumbukia, meli imezama baharini. Kwa hiyo hili kwanza walipe kipaumbele kwanza, halafu baadaye mambo mengine yafuate baadaye. Kwa hiyo mimi natoa ushauri huo kwanza kwa mabaharia wenzangu walizingatie hili, wakubaliane na kampuni kwamba sisi kampuni tunatoka kwenda kufanya kazi, lakini tunaomba kwanza uhai wetu 1 2 3. Kwa hiyo watusaidie jinsi gani kusaidia ili tupate amani au imani ya kuweza kufanya kazi tena.
Mwenzetu anasema kwamba kazi ya ubaharia kwake ni basi kutokana na hayo ambayo ameweza kumtokea. Mimi nikwambie tusikose kufuatilia Ctv tz online na usikose kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi. Jina langu ni Salum Chibala, Ctv tz online.